Gulamali, kabla hujauliza swali, kuna tukio la kitaifa jana, hebu kidogo pongezi, alafu nini.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika. Kwanza niwapongeze tu Simba kwa kufuata nyayo za Yanga. Hongereni, bado hamjafikia fainali. Nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika, niombe sasa kumuuliza swali Mheshimiwa Naibu Waziri. Kwa kuwa sasa ni miezi 5 toka tupate mkandarasi wa kujenga barabara ya Choma Ziba Mkinga mpaka Puge. Je, ni lini tutasaini mkataba kwa ajili ya kuanza kwa kazi hiyo ya ujenzi? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tu nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba tunaposaini mikataba tunakuwa tumefanya mawasiliano ya karibu na tumeshawasiliana na wenzetu wa Wizara ya Fedha kwa barabara zote ambazo ziko tayari kuzisaini, basi tunaposaini tuwe na uhakika kwamba zinaenda kuanza kujengwa, ikiwa ni pamoja na hii barabara ya Mheshimiwa Gulamali ya Choma kwenda Ziba. Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Naibu Spika.
Asante Mheshimiwa Gambo, jiandae Mheshimiwa Gulamali.
Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Arusha Kibaya Kongwa lini itaanza kujengwa kiwango cha lami, na hasa ukizingatia kwamba Arusha tutanufaika na barabara ya njia nne kutoka kona ya Mbauda mpaka kwa Mlombo ambako tunakwenda kujenga stendi ya kisasa, lakini pia na kona ya Kiserian hadi bypass kule kwenda Fun Retreat. So itaanza lini ujenzi wake?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara aliyotaja Mheshimiwa mbunge wa Arusha mjini ilikuwa ni sehemu ya zile barabara za APC plus F. Na baada ya kufanya mabadiliko ya ujenzi, barabara hii itajengwa kilomita 70 kuanzia Arusha, na barabara zote hizo alizozitaja ni sehemu ya ujenzi wa hiyo barabara. Na tunapoongea tarehe 11 Februari tulisaini mikataba kwa sababu wakandarasi wa awali ndio hao hao ambao watajenga. Kwa hiyo tunategemea, na sasa tukijua barabara hizo pia zitahudumia sana mashindano AFCON, kwa hiyo tuko makini tutakapokuwa tumekamilisha taratibu zote, barabara hiyo inaanza kujengwa kipindi hiki cha mwaka wa fedha. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.